Mwishoni mwa wiki iliyopita, Burna Boy ameweka historia nyingine ya kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika wa kuwahi kutumbuiza katika tuzo za Billboard. Juzi tu hapa amekuwa msanii kutoka Afrika wa kwanza kusell out katika arena ya Madison Square Garden. Na sasa ametangaza tour yake ya kipindi cha kiangazi inaitwa Love Damini Summer 2022 Tour. Fahamu kwamba Love Damini ndio jina la albamu yake ijayo ambayo itatoka mwezi wa 7. Tour hii itakuwa ni ya mwezi wa 7 peke yake ya summer, itaendana na uzinduzi wa albamu yake. Sasa ametoa listi ya majiji ambayo atapita katika tour hii hapa. Nitakusomea hizi tarehe, lakini pia nimeenda kuangalia hizi arena ambazo atatumbuiza zina capacity kiasi gani, yani zinachukua watu wangapi katika wakati mmoja. Kwa mujibu wa ratiba yake ambayo amesema kwamba tiketi zitauzwa kupitia website yake ambayo inaitwa www.onespaceship.com. Tarehe 17 Julai, hii itakuwa ni festival ambayo inaitwa Tipsy All White Beach Party. Tarehe 21 Julai itakuwa ni Detroit, ambapo atatumbuiza katika ukumbi unaitwa The Aretha Franklin Amphitheater. Hii arena inachukua watu 5,000. Julai 21 atakuwa Minneapolis katika arena inaitwa The Armory. Hii arena inachukua watu 8,400. Tarehe 23 Julai atakuwa Chicago, Illinois katika ukumbi unaitwa Huntington Bank Pavilion at Northern Ireland. Hii ni arena kubwa sana, inachukua watu 15,818. Then tarehe 24 atakuwa Houston, Texas. Unaona hizi ni back to back, eh? Ukumbi unaitwa Toyota Center. Hii arena inachukua watu 18,300. Then anapumzika kidogo, anaendelea tarehe 27 Julai itakuwa ni Dallas, Texas, katika jimbo lile lile. Atapiga katika arena inaitwa The Pavilion at Toyota Music Factory. Hii arena inachukua watu 4,000. Atapumzika, alafu tarehe 29 Julai itakuwa ni Boston, Massachusetts, ambapo arena inaitwa Leader Bank Pavilion ambayo inachukua watu 5,000. Atakwenda kwenye festival hii ambayo inaitwa ni katika mji wa Montreal. Kisha tarehe 31 atapiga show ya mwisho ya summer tour yake ambayo itakuwa ni Atlanta, Georgia. Hapa sasa ni katika arena kubwa kuliko zote ambayo inaitwa State Farm Arena, na hii hapa inachukua watu 21,000. Sasa hizi hapa zote dates hizi ni Julai kuanzia tarehe 17 anamaliza tarehe 31. Yaani faster faster tu ndani ya siku 10 na kadhaa, 14, 13 tour imekamilika. And you can imagine ndani ya muda huo mfupi atakuwa ameingiza pesa kiasi gani, kwa sababu angalia capacity ya arena hizi ambazo anatumbuiza. Tatu ndio kubwa zaidi: Huntington Bank Pavilion ya Chicago, Illinois, Toyota Center ya Houston, Texas, pamoja na State Farm Arena ya Atlanta, Georgia, ambayo yenyewe ndio inachukua watu 21,000. This guy is on another level kabisa, na anazidi kuthibitisha kwamba yeye ni African Giant. Sometimes majina ambayo watu wanajipa yana reflect kile ambacho ama yana reflect future, na sasa hivi ule ugiant wake unaonekana. Nadhani huu umekuwa ni mwaka successful sana kwa Burna Boy, na uhakika kabisa mpaka unaisha 2022 atakuwa amefanya mambo makubwa sana, na anatishia nafasi ya Wizkid katika ule ubabe wake ambao alikuwa ameutengeneza kwa muda mrefu Marekani. Na in no time, ama kama kwa rekodi zinavyoonekana ama zinavyoonyesha sasa hivi, tayari Burna Boy is the number one African artist sasa hivi kwa maana ya records ambazo anazifanya. Kazi kwao kina Wizkid. Sasa tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.